Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wajhikal karim. Wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dalal. ونصلي على الهادي البشير سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika katika kikao adhim sana na kikao katika vikao vitukufu kabisa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wamajtama qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba za Allah, illa nadhalata alaihim sakina, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha utulivu, wa khashiyatuhumur rahma, na anateremsha rehema, wa dhakara Allahu biman inda, na Mwenyezi Mungu anawataja watu wale kuwa ni watu ambao waliokuwa bora. Kwa hiyo wewe ambaye ukaacha muda wako, ukaacha kuangalia chaneli nyingine ambazo za kipuuzi kabisa, ukasema ufungue chaneli yetu ya New Nuru Cinema, basi kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikufike katika nchi yoyote duniani ambayo unaishi, na Mwenyezi Mungu akufungulie katika lile ambalo unalolitaka, kwa yale ambayo unataka Allah akufanyie, basi Mwenyezi Mungu akufanyie sahali mambo haya kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Amma maudhu'atuna al-yawmi, leo katika vipindi vyetu hivi vya kuelimishana juu ya mambo haya mbalimbali ya kujitibu katika njia sahihi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tujitibu katika njia hizo, au maulama na wanachuoni wakasema fateni njia hizo ili iwe shufaa kwenu, kwa sababu mnategemea Qur'ani na Qur'ani kama ilivyokuwa shufaa. Kwa hiyo na sisi tujitibu katika njia zilizokuwa sahihi. Kuna njia nyingi sana katika masuala haya ya kujitibu. Kuna njia ambazo zimewekwa katika njia za ulimwengu, kuna njia za visomo, kuna njia za dua mbalimbali, kuna njia za adhkari, kuna njia za ibada. Lakini mambo haya lazima sharti mtu ayajue, ili mradi yakimpata madhara yoyote, aidha madhara ya kutupiwa jini, au madhara ya shetani, au madhara ya nuksi, au madhara ya mikosi, au madhara ya matatizo makubwa ambayo matatizo yale kwamba yanamjia katika mazingira ya utatanishi tunaita. Yani kuna mazingira fulani katika maisha yako yanakujia na hujui kwamba mazingira haya yanakuja katika njia gani, na yanakuja katika mazingira ambayo hutarajii, kwa sababu labda umelala usiku, labda ukaona labda umechanjwa, labda umeinuka usiku, labda ukahisi labda watu wanakuita kwa jina lako, labda umekaa kitandani kwako ukahisi kuna damu, labda wewe mwenyewe usiku unaota mandoto mabaya, unahisi unaingiliwa, unahisi unaparwa, ukienda kazini unahisi kama, yani kuna dalili mbalimbali ambazo dalili zile zimekuja katika maisha yako, kwa ukasema hapa hii si hali ya kawaida, hii ni hali mbaya. Kwa hiyo unastahiki kumuomba Subhanahu wa Ta'ala katika dalili hizi, na ndio maana leo tumekuja yakikufika haya, ni kinga gani ambayo unaweza kujitibu au kuweka kinga katika maisha yako ili asikufike madhara ya kichawi. Kwa hiyo yale ambayo yamekufika, labda umetumia kinga gani na umetumia aina gani labda ya kinga ambayo kinga ile labda ikawa kubwa kwako na ikawa kwamba yale matatizo hayajaondoka. Kwa hiyo inshallah mada yangu ya leo kwamba matatizo ya kichawi kinga yake yakoje, au huu uchawi unaoelezewa, je, mtu ambaye kafanyiwa uchawi ataweza kujitibu vipi kwa mujibu wa fundisho wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo tutakwenda katika zile kinga ambazo mtu anaweza akajikinga juu ya matatizo ya kichawi. Lakini kabla hatujafikia huko, labda tuelezee kidogo kwa ufupi sana alamatu yu'rafu biha sahir. Kuna alama ambazo mtu anaweza akajua kwamba yeye amefanyiwa uchawi au amefanyiwa sihir au amefanyiwa uadui. Maana sharti lazima ujue zile alama maalum ambazo alama zile zitakujulisha wewe kwa dhahiri kwamba wewe ni muathirika Katika waathirika wa huu uchawi. Yumakkana liman utiya shay'an min alfirashi au yadhkaraha ay alamatu sahar, alama aina yoyote ile ya mtu inaweza ikatoka katika mwili wake au ikatoka katika maisha yake, na akajua kwamba dalili hii basi hii ni dalili ya uchawi. Kwa hiyo ana haki kwamba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe kinga maalum ambazo nitakuja kuzitaja kinga hizo, ili mradi ule mtihani uweze kumtoka. Anasema lilmaridh, kwa mgonjwa, ayataadhala nnasa muddatan muayyina fi urfatin mudhlima. Kwa mfano mtu akiwa mgonjwa, halafu mgonjwa yule labda mmeshahangaika naye katika maeneo mbalimbali, kwa mfano labda mmempeleka hospitali mbalimbali, mmempeleka kwa watu mbalimbali, mmempeleka maeneo mbalimbali akapate tiba, lakini kwa ule utaalamu wa wale wa madaktari na watu mbalimbali wanasema kwamba huyu sisi hatuoni tatizo lolote, sisi hatuoni kitu chochote, lakini mgonjwa bado anaumwa na mgonjwa bado anateseka, na jambo ambalo analolilia yule mgonjwa si jambo la kawaida. Kwa mfano anaweza kusema kwamba usiku labda anaona watu wanamfata, labda usiku kalala anahisi labda anakula vitu, labda akikaa anahisi mtu huyo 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 mtu anakuja, na mkimpeleka kwenye masuala ya presha, masuala ya sukari, masuala ya mwili mbalimbali, mtu yule anaambiwa nadhar kwamba hana tatizo lolote katika hali ya kawaida. La yadkhuluha nuru dhiyaa shamsi. Lakini jambo lingine kwamba mwili wake unakuwa kadri siku zinavyokwenda unabadilika kutoka katika nuru ile ambayo ipo ndani ya mwili kuja katika nuru nyingine. Kwa mfano mtu labda ambaye anafanyiwa sihir au ametupiwa vitu vya kichawi, hata mwili wake unabadilika kwa hali aliyokuwa nayo na kutoka katika hali nyingine. Kwa mfano kama labda alikuwa mweupe sana, anaweza akapiga weusi, labda alikuwa mnene, anaweza akawa anakonda katika mikondo ya ajabu ajabu, anajinyongea nyongea. Labda kama alikuwa labda ana umbile fulani ambalo lilikuwa ni zuri zaidi, basi akawa kidogo anadhoofu katika hali mbalimbali, yani kudhoofu katika hali ya mwili, yani mwili wake unadhoofu katika hali mbalimbali. Wa ma yusammihi al-ama wa ya'muru bidhalika istighadaa al-jinni bihim min mahabbati al-quti min adh-dhulumati. Na mara nyingi sana atakuwa jini yule ambaye katumwa amfanyie ile dhulma ya ule uchawi, kwa sababu tujue kwamba uchawi unapoingia ndani ya mwili wako unaletwa na jini. Sasa yule jini ambaye katumwa afanye ile kazi ya wewe kukutia ule uchawi, basi anakuja katika aina mbalimbali, liannaha dhamrun min ba'di nuri alhaqi, anaweza kuitoa ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, kwa sababu ukiangalia kwamba binadamu wote Allah amewapa nuru, amewapa maisha yao, amewapa kheri za kuishi katika dunia, lakini wewe unatoka katika nuru, yani unakuwa, nikisema umetoka katika nuru kwamba vijana wa sasa una mikosi ambayo kikawaida kwamba mwenzako anafanikiwa, lakini wewe jambo lile lile umeliomba labda kazi au labda umeomba vibali vya kuishi, mwenzako kapata na mmetoka wote kuhangaika, lakini wewe kwa vile ushafanyiwa hasadi ya nuru imetolewa na wale washirikina, maanake hawa wanaweza kuitoa nuru, lakini Allahu nuru samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nuru ya ardhini na mbinguni. Kwa hiyo Allah anaweza yutimu nurihi man yasha, anaweza akaitimiza nuru yake kwako, na hali ya kuwa mtu akaitoa basi ikarudi katika hali ya kawaida. Ina maana kwamba hapa ndio maana tukasema hizi kinga zinarudisha wewe kuweza kukaa katika hali ya kawaida kwa sababu ya uchawi na hasadi ambayo umefanyiwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina kafaru awliyaahum at-taghuti yukhrijuhum minan nur ila dhulumati, wale waliokufuru, hapa wale ambao washirikina, watu wabaya waliokufuru, anasema Allah katika sura al-Baqara, awliyaahum at-taghuti, hawa watu wao ni wale matwaghuti, wale watu wabaya au watu wachawi. Kwa hiyo kwa vile hawa washakuwa watu wao ni weusi, watu wao ni wachawi, au wanatumia majini, au wanakaa katika vikundi vya usiku, kwa hiyo kuroga, kwa hiyo washakuwa ni watu wabaya, ama tayari washakuwa ni watu hawafai katika jamii. Kwa hiyo kwa vile hawafai, washachafuka wao wenyewe, kwa hiyo wanajaribu na wao kukutoa katika ile nuru, wanakutia katika kiza. Ina maana mtu ambaye anafanyiwa uchawi basi lazima atakuwa anakiza katika maisha yake, anakiza katika ndoa, anakiza katika ujauzito, anakiza katika mambo ya utafutaji, anakiza katika kila ambalo amelikamata katika maisha yake. Lazima kiza kiwe kimetangulia kwa uwezo wa Rabbal Arshil Azim. Na ndio tukasema kwamba tuombe hizi kinga ili mradi tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahyanan yatlabu as-sahir min al-maridhi Alyamassaa ma'an limuddatin taquna. Lakini watu wengine wanaweza kuwa huyu mtu mgonjwa au ambaye ana matatizo ya kichawi, kwamba anaweza kuwa ambaye katika hali yake ya maisha kila siku akawa ana masi, akawa anatokewa na miujiza ya ajabu, anatokewa na vitu vya ajabu. Leo katokewa na nyoka, kesho katokewa na nge, leo usiku katokewa na chui, leo akiamka asubuhi anakuta damu katika nyumba yake, leo anakwenda kazini anakuta herizi, akitaka kulala usiku sharti apate tabu ndo apate usingizi, akiingia jikoni kama ni mfanyakazi anafanya kazi anahisi jiko kama anataka pige makelele, sawa eh? Hizi ni moja katika dalili. Anaweza kuona kwamba anafanya kazi lakini mshahara wake akipewa, anapotaka kuutumia ule mshahara, basi wallahi alazim hajui mshahara unatumika vipi. Amefanya kazi kwa mfano, labda yuko Omani, labda yuko Katari, labda yuko Saudia, anafanya kazi, lakini ule mshahara wake ambao anapewa kama ni hidma kwa ajili ya kufanya ile amali, basi akiutuma katika nchi yake hajulikani unafanywa nini, na yeye mwenyewe mipango yake anakaa miaka miwili, miaka mitatu, hana alichofanya, hana alichofanikiwa chochote zaidi ya madeni na zaidi ya mitihani na mjini. Na maana likitoka hili linakuja hili. Akipata mshahara basi mtoto wake anaumwa, akipata mshahara basi kunatokea tatizo. Yani ili mradi kwamba anachumia watu, wasema wamemfanyisha vile, ili mradi kumwekea kwamba asiweze kuhangaika katika hali yake ile ya maisha. I'ta'u almaridhu ashya'a yudfinuha fil ardi. Lakini jambo lingine kwamba mtu anaweza kwamba wale washirikina wachawi wakaweza kumwekea katika vitu ndani ya ardhi. Yani nakusudia vile kuna mtu akaandikwa jina lake alafu akawekewa kitu katika ardhi kwamba huyu tunamfunga sisi bwana huyu, kwa hiyo kinga hii tunamfunga kwamba asifanikiwe katika ardhi. Na watu wajue sana kwamba hivi sihri au uchawi umegawika katika maeneo mengi sana. Na leo nitajaribu kutoa hizi aina fulani tu za ule uchawi, ili mradi kwamba ujue kinga gani ambayo nitakupa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema utaweza kujua ujitibu vipi kupitia mambo haya. Maanake kuna kinga nyingi, kuna kinga za waganga ambazo mimi nasema hizi na wakataza watu alafu napingana nazo. Kuna kinga za wachawi, lakini twende katika kinga sahihi za Bwana Mtume Muhammad katika haya ambayo mimi ninayaeleza, ili mradi wewe upate kinga kwa uwezo wa Allah Rabbal Arshil Azim. Lakini jambo la kwanza kuna sihri hii almashmumi. Nikisema sihri almashmumi huwa sihru alladhi yukhalitu bit-tibi au ya'mal min at-tibi wal-buhuri wa ilajuhu nafsin ilaji as-sihri al-mashrubi tamaman. Hii sihri almashmumi huu ni uchawi alladhi yukhallata bitibi, ambao uchawi huu unakwenda kuharibu ile tiba yako unatumia wewe. Kwa mfano wayamal min at-tibi wal-buhuri, ina maana kwa mfano labda umepewa Panadol na daktari, labda umeze ule kichwa kitulie, labda unatumia vidonge vya sukari, labda unatumia vidonge vya moyo. Ina maana daktari kakupa dawa utumie ili mradi yale maradhi yaweze kufanya nini, kuweza kupungua. Lakini anasema kwamba hii almashmumi yukhalitu bitibi, ina maana unaharibu ile tiba yako, yani ile tiba yako ambayo umepewa na daktari inaharibika, au wanaiharibu washirikina, kwamba hata ukitumia vidonge basi wewe unakuwa hali ile ile, sukari haishuki, presha haishuki, moyo unapiga vile vile, unahisi kuchanganyikiwa, kwa sababu yuhalibu ala almashmumi, wanachofanya hawa washirikina ni kuharibu ile tiba ambayo wewe unayo. Lakini vile vile as-sihri al-marsudi, kuna sihri nyingine hii ambayo inahitaji kinga vile vile, sihri al-marsudi inaitwa al-marsudi. Al-marsudi ni sihri aina gani? Wa huwa alladhi yasdara fi as-sa'r litulu'i an-najmi. Al-marsudi ni sihri ambayo mchawi anafatanisha na mambo ya najmi, mambo ya nyota au mambo ya kuharibu nyota. Anasema kuharibu nyota ina maana kwamba wewe Mwenyezi Mungu labda alikupa mwenyewe, Allah anajua kila mtu kamkadiria katika maisha. Kuna aliyomkadiria uwezo wa mali, kuna aliyomkadiria uwezo wa kuongea, kuna aliyomkadiria uwezo wa kuwa na nafasi katika viongozi, kuna nafasi ya biashara. Allah ndo amekadiria, Allahu qadirun ala kulli shay, yeye ndo mwenye kukadiria. Lakini hawa isiri yarstadu fi sa'id litulu'i najmi, lakini mchawi anaweza kukuharibia mipango ya hii kwamba uonekane hufai, na akatumia nyota. Nyota akatumia aina gani? Kunaitwa uchawi wa nyota. Akatumia jina lako la mama yako na akalichanganya, halafu matokeo yake ukapata mitihani mikubwa katika maisha yako, ukasema mimi bwana, ukaenda kwa mshirikina akakwambia ah, nyota yako imepigwa. Sio nyota imepigwa, isipokuwa umefanyiwa uchawi wa ushirikina au uchawi wa sahar au uchawi wa uchawi ambao umefanyika, lakini kutumia nini? Nyota. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyota hazikuumbwa kwa sababu ya mambo haya.
Litatadu fil barri zinatu samaa rujuma lishayatin. Nyota zina mambo matatu: ziongoze bahari na wavuvi, kama wanatumia wavuvi wanajua, zinatu samaa, mapambo katika ulimwengu, lakini rujuma lishayatin, kuwapiga mashetani. Ndio kazi za nyota, mambo matatu. Lakini wanatumia wewe kukuharibia mwili wako, wakakuharibia jina lako kutumia uchawi huu. Au iktaraba kawaqib biqawaqib, au kutumia nyota kwa nyota. Ina maana jina lako kila ukijaribu kutafuta, kumbe washalivuta, wanalifatanisha na zile nyota ambazo unajua wewe washirikina. Kwa hiyo hapa inakuwa unapanguka wewe katika hali yako ya maisha, kila unalolifanya linakuwa halendi. Yartabu alayhi hayatin ma albuhuri, na huu uchawi wa nyota unakwenda sana katika mambo ya buhuri, na huu ndo unawatesa sana ndugu zangu waliokoko nje ya nchi. Utajiuliza wewe uko Marekani, uko Saudia, uko Kenya, uko Canada, uko Uingereza, kwa nini mambo yanafanyika yanakufika wewe huko? Utajiuliza, anafikaje mchawi atumii pasipoti? Anafikaje mtu kunitesa huku napata tabu na watoto wangu? Niyo wanatumia buhuri, wanatumia buhuri za kutia nia, mabuhuri yao maalum ya kichawi. Kwa hiyo buhuri ile ikipigwa hapa, basi wewe hata kama uko Ulaya inakufika ile buhuri na unapata madhara, kwa sababu wanatumia al-isti'ana, wanamtuma shetani. Shetani ndio anakuwa na nafasi ya kufata ule moshi mpaka kwa kufika kule uliko na ukapata maradhi kama mitihani mbalimbali. Kwa hiyo unahitaji kinga. Kinga sijaitaja bado, unahitaji vile vile kinga. Lakini vile vile kuna as-sihr almadfuni, kuna uchawi ambao unazikwa kwenye ardhi. Nikisema almadfuni, unazikwa kwenye ardhi. Wa huwa adhabu anwa' as-sihri an al-itlaq wal-ilaji, wa huwa alladhi yaqumu as-sahir bidufinati min al-maqabir au tahta al-aghtabi au fi al-kha'it au fi shay'in min athari al-manazil. Wa huwa adhafu anwa' an al-itlaqi. Huu ni aina ya uchawi ambao uchawi huu yaqumu sa'ri bidafanahi, anakuwa mchawi anakwenda kufukia kitu, almadfun, anakwenda kufukia kitu katika ardhi. Kwa mfano wewe unaishi sehemu yoyote ile, anaweza kuandika kitu talasimu mchawi na jina lako, akenda akafukia katika ardhi. Baada ya kufukia katika ardhi jina lile, basi hapo wewe unaweza kupata madhara na unazidi ugonjwa. Kuna wagonjwa ambao wako vitandani hawatu hawajui sababu. Kuna watu wengine bwana, sababu zao wamewekewa vitu ndani ya ardhi kwamba huyu mtu tunamlaza kitandani, na hakikishe mtu anakwenda kunuia katika kaburi kwamba kama lilivyolala kaburi hili basi na huyu mtu alale. Ikiwa azma hii haiwezi kuinuka, basi na mtu fulani asiinuke. Subhanallah, lazima unahitaji kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala kuipangua ile azma isifanye kazi na mgonjwa wako akarudi katika hali ya kawaida. Lazima unahitaji dua maalum ili mradi kumuomba Allah ajalie kwamba ule mtihani ambao unao katika maisha yako na ushafukiwa vitu. Maana kuna watu wengine vitu vinafukiwa leo wanashangaa wanakwenda kuwatafuta washirikina wavifukue. Hakuna sihiri ambayo inaweza kufukuliwa katika nyumba kwa kutumia majini au ushirikina au kutumia pembe au kutumia vitu vya aina mbalimbali. Hapana, isipokuwa ukiona mtu anafanya hii basi ajue yule shetani kaiona, na yule shetani wa mganga wamekutana wote, wamelaaniwa na Allah kwa sababu ya mtihani ambao wanafanya. Kwa hiyo madufuna, hii sihiri ambayo ya kufukiwa ndani ya ardhi inahitaji kinga, na kinga gani itakuja kuonesha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au al-khait, au mtu anaweza akaenda katika chooni akafukia katika choo akaweka kitu ili mradi wewe upate madhara, au fi shay'in min athari almanazil, au katika athari almanazil, au katika nyumba yako. Kwa mfano labda mtu akaja mbele ya nyumba akaweka eridhi, nyuma akaweka erizi, au katika uwanja wenu labda akaweka vitu. Kwa hiyo kile kitu na kikifukiwa kile kitu huwa kina dalili, mara ndo mnaona nyoka, kwa sababu ile herizi ambayo imefukiwa inageuka baadaye inakuwa nyoka. Mara mnahisi nyumba inatikisika usiku, mara mnahisi juu ya paa kuna mchanga unamwagwa, kumbe kile kilichofukiwa pale ndo kinaleta athari. Au medha mkahisi ile nyumba inazunguka, au watoto wanapiga makelele, au mtu ambaye mwenye ulua wake, ambaye mtu mwenye kheri zake akija katika nyumba ile halali. Maana ukiwa mwema hata nyumba mbaya basi unaijua. Mimi mwenyewe nishashuhudia nyumba nyingi sana ambayo nimeingia na nimeshindwa kukaa, na si kwa sababu ya nini nimeshindwa kukaa, kwa sababu zile nyumba baadhi yao zina matatizo, na mimi kwa ibada zangu nashindwa kukaa katika nyumba ile. Kwa hiyo naomba niondoke hafla, kwa sababu najua ile nyumba ina matatizo. La zaidi nawaambia tu kwamba hii nyumba ina mitihani, basi tumuombe Allah hii nyumba yenu irekebisheni. Kwa hiyo ni moja katika kinga, unahitaji kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna sihri al-ma'qudi, kuna sihri vile vile inahitaji kinga, inaitwa al-ma'qudi. Hii sihri al-ma'qudi wa huwa alladhi yakunu ala kulli man yumakkana lis-sahir aqda wan-nafsu alayhi. Hii ni sihri ambayo mtu akiamua, al-ma'qudi ni kufunga, akiamua kukufunga wewe ili usitoke kimaisha, Kukufunga wewe usifanikiwe katika hali ya maisha, basi anatumia almaqudi wa nafsu alayhi, anakufunga wewe mwenyewe. Kuna watu wamefungwa wasioane, kuna watu wamefungwa wasizae, kuna watu wamefungwa uchawi wagombane katika ndoa kila siku, kuna watu wamefungwa ili wasifanikiwe hata kupata makaratasi ya kuishi, kuna watu wamefungwa wasipate kazi, kuna watu wamefungwa wasipate vitu vingi katika maisha vinakuja. Kwa hiyo inakuwa asardu kwamba ni mtihani ambao unakuja katika aina mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sihri al-maqudi, uchawi huu vile unahitaji kinga wewe, maana naelezea hizi sihri ili mradi katika namba hizi zote ujue sihiri gani na namba gani wewe inakukabili na uhitaji kinga yake, na hii kinga inafanywa kwa pamoja. Hizi ni kinga ambazo tutakuja kuzieleza baadaye, kinga yake unafanya kwa pamoja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna sihri, as-sihri al-athari, sihri ya kuleta athari wa athari, wa huwa kullu ma ya'mal ala athari al-mas'uri kash'arati au tafrati au shay'in. Hii sihri ya athari ni mambo yote yanakusanyika ambayo yanafanywa katika mwili wa yule mtu, kwa mfano katika nywele, kwa mfano katika nguo zake au thiabi nguo zake, au damu alhaidhi au damu ya hedhi vile vile, au albauli au katika mkojo, au almanii au katika manii. Mtu anaweza kufungwa bwana kutumia nywele, akafungwa kutumia mkojo wake mwenyewe, akafungwa kutumia hedhi. Yani kuna watu wanafanywa uchawi kwa kutumia damu ya hedhi, akafungwa kutumia damu ya manii. Yani manii yale unaweza kufanya jimai na mkeo ikawa manii hayatoki, ukajiuliza kwa nini hayatoki, au yakiwa yanatoka akawa hayana nguvu, na ushakwenda hospitali ushapewa madonge, kumbe tu ili mradi wamekutega tego, wamekufanyia ubaya ili mradi usizae na yule mtoto wa watu. Au wewe mwanamke ikawa hupati hedhi, ukipata hedhi inatoka chafu, inatoka labda ile hedhi labda inanuka, unatoka hedhi siku moja inatoka pu, alafu inaziba, yani hupati zile siku zako za kawaida kwa sababu umefanyiwa marbuti, labda ukafanyiwa ule uchawi wa hedhi. Na huu ni uchawi ambao kina mama unawasumbua sana. Tumbo linauma wakati wa hedhi, unaweza kuwa umeingia katika hedhi lakini ikawa tumbo linakuuma sana, linakukoroga kabisa, na ikimaliza hedhi unakuwa taabani. Au katika mwezi unaweza kuingia mara tatu, ukaingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikawa kila siku siku zinapita, ili mbali kwamba isipatikane ile tendo la jimai, na vile vile ikawa wewe uwezi kudhaa katika hali ambayo unayo wewe vile vile utahitaji kinga. Ndio maana nikakwambia haya ni mambo ambayo naelezea yanahitaji kinga za kumwelekea Allah Rabbal Arshil Azim, Allah ambaye hana mshirika. Wa ilaji hadha an-naw'i, na tiba za maswala haya ndio nakuja katika tiba, yakunu bihasabi al-anwaa, yanakuja kwa hisabu ya haya mambo ambayo yamekupata, wa a'radahu, na vituko vyake, kama saufa ta'dhibi al-ilaji, kama kinga ambayo nitakwenda kuieleza sasa hivi kwa uwezo wa Allah. Sasa uangalie kinga hii, je, wewe umefanya kinga hii kubwa au hujafanya? Na kama hujafanya, basi nakuomba ndugu yangu ambaye unafuata channel hii, kama uko Marekani, kama uko Ulaya, kama uko Asia, kama uko Kenya, kama uko Saudia, kama uko nchi yote, lazima unitafute na shekhe, hayo uliyoeleza, basi wallahi alazim mimi nahitaji kinga kwa haya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi nitakufanyia kinga kubwa ambayo kinga hii na kwenda kueleza walau qalil, ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala akakufanikisha na ukaweza kumlilia Allah Rabbal Arshil Azim katika kinga ambayo nakwenda kumuomelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kinga ya kwanza ambayo unaweza kuifanya, al-isti'adhatu billahi min sharri shayatini al-jinni wal insi. Kinga ya kwanza ni kujikinga wewe na shari ya mashetani hawa na hawa binadamu, sababu haya yote yanafanywa na binadamu mchawi na jini. Kwa hiyo al-isti'adha billah, lazima umuelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-isti'adha maanaha, na kinga yake ya kwanza al-ihtiau ila Allah ta'ala, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Watasaddaka bijanaba min kulli sharri, na kila shari yoyote ambayo uliyetupiwa, ambayo uliyopigwa, ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi wallahi alazim Allah akaleta kheri na kinga ile ikakufaa katika mitihani yako na mitihani ambayo unayo kumwelekea Rabbal Arshil Azim. Na huenda katika ile kinga ukiifanya, basi Allah ataleta kheri. Na kinga ya kwanza kama alivyosema mtu huyu anaweza kusomewa Suratul Fatiha yote, kwa mfano alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi ila akhir aya yote. Lakini Suratul Baqara akasomewa, Suratu Yasin, Suratu Al-Imran asubuhi, Suratu Safati akasomewa, Suratu Duhani baada ya salati al-asr akasoma Suratu Duhani, Suratul Hashr, Suratul Maarij. Hizo zote ni sura ambazo anaweza akasomewa katika aina fulani. Lakini vile vile kuna dua hii kabla ya tiba, kwa sababu uchawi huu umekusanyika katika maeneo mbalimbali.
Lakini kabla ya tiba anaweza akasomewa zile athari mashuri na zile siri zikatajwa katika mwili wake, au zikatajwa. Kwa mfano kama yuko mbali, anaweza kuchukua mtu jina lake alafu akataja hivi sihr au huu uchawi ambao nauelezea, au ikiwa uchawi wa kutupiwa, wa kurogwa, wa kufanyiwa uchawi, akaomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hii kinga, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaleta kheri na kinga hii. Na nimeeleza kidogo, lakini hii ni dua ndefu, sina haja kuelezea leo. Sitasoma dua, naelezea mfano tu wa dua ambayo anaweza akafanyiwa, lakini kuna dua nyingine ambazo nitazielezea biidhnillah tabaraka taala. Kwa mfano, Allahumma lakal hamda kulli dafiyatin wa jalibatin alaniya, Allahumma anta alhamid ya man tawahhada bilmulki walmalakuti watafarrada bilazimati walmalakuti waljabaruti malakati faqaharat wa khalaqati faamarat tahullu wala tazalu wala ta'bun wala takumu fa inna binafsika subhanaka anta alalimu alazim fi jalalihi wa qudsanihi alazim biahwali junnatin wa insani alkabiri almutaali bikulli hali. Hiyo ni dua. Subhanaka anta almutakabbiru dhul jalali wal ikram nahmaduka bima tuhibbu an tasmaa min ibadika hamdan allahumma nahmaduka hamdan kaseera allahumma nahmaduka hamdan kaseera allahumma anta akbaru kabira allahumma anta akbaru kabira walakal hamdu kathira allahumma inna nasbahuka bukratan wa asila allahumma munzilu alkitab wa majri as-sihaba hazim al-ahzam shadidu al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa allahumma munzilu alkitab wa majri as-sihab. Kairudia hii walau mara 35 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa yote kwa sababu hawa ni wachawi na wamefanya uchawi, unamshtakia Allah kwanza katika hii Allahumma waqatiluhum badada, Mwenyezi Mungu waangamize watu hawa, waqatiluhum badada Allahumma wala tu'adhiruhum minhum ahada, wala usibakishi hata mtu mmoja katika hawa ambao wananifanyia uchawi. Allahumma qatiluhum as-sihr, ya Rabbi ondosha uchawi, batilisha uchawi, fi nuurihim, katika yale walioyafanya. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim Allahumma inna na'udhu bika min asharihim, ya Rabbi tunakuomba kwa uwezo wako, tunajikinga kwako na vile walivyovifanya hawa watu, wa iqidihim wa rabituhum ya qawiyu ya matin, na vile vifungo walivyonifunga mimi katika maisha, wakanifanyia vituko katika maisha, wakanifanya nadhalilika katika nchi ambayo nipo. Ya Rabbi angamiza vituko vyao vyote. Allahumma inna na'udhuka min asharihim wa akhirihim wa rabituhum, na Rabbi najikinga kwako kwa vituko vyao, kwa mambo walionifanyia. Utayataja mwenyewe katika nafsi yako, unayajua mwenyewe walionifanyia yote ambayo unayajua na nisiyoyajua. Kila mtu ana mambo yake anayajua na asiyojua amefanyiwa na wachawi. Kuna waliokoseshwa ndoa, kuna waliolishwa vitu, kuna walioteswa ndotoni, kuna waliofukuzishwa kazi, kuna waliofanyila alaihim ba'satan shadid. Ya Rabbi wateremshie balaa kubwa. Allahumma anzil alaihim ba'satan, unarudia hiyo, anzil alaihim ba'satan shadid. Allahumma anzil alaihim ba'satan shadid alladhi la yuraddu wala yusaddu wala naqdir dafi'atin ahad. Ya Rabbi wape la yuraddu wala yusaddu wala yaqdir alai dafi'atin ahadi, wape balaa walioniroga, wape madhara walioniroga, na madhara haya asitoe asipangue mtu wa aina yoyote yule. Ina maana unamtakia Allah, wala usifumbe macho kwa hili kwamba unamwambia Allah wape mtihani hawa walionifanyia mabalaa, na hakuna mtu, asiwepo mganga wa kuweza kupiga pigo hili kwao, wa kuliondoa. Yani mimi nalipiga pigo hili kwao, wao wameniroga, mimi narudisha mapigo, na asitokee mganga wa kupangua pigo hili, na mimi unanipa ulinzi kwa uwezo wako Rabbal Arshil Azim. Allahumma ahliki a'malahum bis-sihr, ya Rabbi ya Rabbi ahliki, angamiza a'malahum bis-sihri, amali zao za uchawi, wa ashaddahum wa aqwahum bis-sihri, na ukubwa wao na vituko vyao vya kichawi. Sababu hawa walivyokoroga wewe walikuwa waingi au walikuwa mmoja, lakini akawa anatumia majini wakubwa, kwa hiyo akawa na nguvu. Lakini wa ashaddahum, na ukubwa wao, aqwahum, na vituko vyao na amali zao za siri, basi nakuomba wewe, sababu wewe ndo mkubwa, hakuna mkubwa isipokuwa Rabbal Arshil Azim. Basi dua hii ndio kinga ya kwanza ambayo nakwambia wallahi alazim, ukisoma kinga hii ndani ya siku 7 kwa uwezo wako Rabbal Arshil Azim, basi wallahi alazim mitihani itakuondokea. Na hii ndio kinga ya kwanza. Hizi kinga nitazitaja ziko 19. Hii ni kinga ya kwanza, tuna tafsiri zote. Wallahi alazim, kama unafanyiwa mtu ambaye Na familia yako au wewe mwenyewe au mitihani yako, basi wallahi alazim utapata kheri kabisa, na mitihani itakuondokea. Sharti tu ambayo yule msomaji au wewe unayesoma awe na imani na awe na kuwa ana nguvu kweli, Allah akamsikia. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnafuatia channel yetu ya New Nuru Cinema, hizi ni kinga au nimeonyesha kinga namba 1. Kuna kinga namba 2, kuna kinga namba 3. Usiache kunitafuta katika njia ya WhatsApp kuniambia shekhe, nimeona na wallahi alazim haya umeyaelezea yote mimi ninayo na nahitaji kinga kwa Allah. Mimi kinga yangu situmii jini, situmii shetani, situmii mizimu wala situmii, natumia Qur'ani, natumia vitabu kumwomba Allah, na nitawaonesha kinga za mtume ambazo alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo na wewe insha Allah upate kinga hizi, unitafute katika namba yangu ya WhatsApp, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah ukija katika njia ya WhatsApp kuniambia shekhe, nimeona tunafanyaje na mimi kinga nahitaji, haya ulioeleza mimi nishafanyiwa, nitakwambia tufanye jambo fulani kadhaa wa kadhaa, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.